Hali gani mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Kileo Media. Kama ndo mara kwa kwanza basi nikusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment, kwani ukifanya hivyo utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri ya wewe kuweza kuenjoy na kufurahi pia. E bwana, bibia Zuchu ameweza kuwajibu wale wote ambao wamekuwa wakimwongelea vibaya, hususan bibie Alliah, na kisha akamwambia kwamba unatakiwa kuweza kukaa mbali na familia yangu pamoja na mume wangu, kwa sababu wewe ni moja kati ya mtu ambaye mara zote umekuwa ukitamani kuweza kuona nikifedheheka kadri siku zinavyozidi kwenda, nami nakuahidi na sintoweza kupitia mateso ambayo niliyoweza na yale yote ambayo aliweza kufunguka. Aliweza kufunguka vitu vingine na kusema kwamba kiukweli naumia sana pale ambapo ninapoona mambo yanavyokwenda vibaya, na mimi natamani kuweza kuona kila kitu kinakwenda katika misingi na mikakati iliyo bora. Kwa hiki kinaniumiza sana, lakini wacha tuone mwisho wa haya yote itakuwaje, kwa sababu mimi pia natamani kuweza kuona nikifika mbali zaidi kwenye haya maisha na watu wengi. Kuna vitu vingi ambavyo vimetokea katika maisha na mimi pia natamani kuweza kuheshimiwa kama mke, hivyo ifike kipindi niweze kuheshimiwa walau hata kidogo, kwani watu wengi wanaona kama mimi napitia matatizo makubwa. Sasa kuna moja kati ya shabiki aliweza kudondosha comment na kusema kwamba vipala vimekuzidi na ndo maana kila wakati unaachwa vibaya. Kwa Diamond Platnumz hutoambulia kitu. Sasa sijui alikuwa anamaanisha nini, kisha akasema ya kupaswa kuweza kukaa mbali na bwana mkubwa Diamond Platnumz, kwani kitakacho kutokea utajutia katika maisha yako. Na huyu mwingine akasema kwamba mimi binafsi niko sambamba na wewe, wacha waendelee kukusema vibaya, ila mimi nitapambana na wewe kuweza kuhakikisha kila kitu kinakuwa katika misingi na mikakati iliyo bora, kwani wewe ni moja kati ya mtu mzuri sana na natamani kuweza kuona ukifika mbali zaidi katika maisha yako. Achana na watu ambao wanaokuongelea vibaya, kwani wewe ni moja kati ya mtu ambaye mwenye ukarimu wa hali ya juu na mwenye moyo katika maisha. Hivyo sina budi kuweza kukupa hongera nyingi katika haya yanayoendelea, na mimi natamani kuweza kuona kuhakikisha kila kitu kinakuwa katika misingi na mikakati iliyo bora, kwani sipendi kabisa kuweza kuona haya yanayoendelea kwa kipindi hiki. Bwana, mambo ni mengi, alafu muda ni mchache, nikusihi kama ndo mara kwa kwanza usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.